Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unanitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mahala popote pale, inawezekana ni usiku mahala ambapo ulipo unanitazama, ama ni mchana au asubuhi, na huenda ni muda tu ambao umepumzika kama kawaida yako kufuatilia TV hii. Sio mwingine tena ni mwinjilisti Pascal Cassian, nikiwa katika nchi ya Tanzania hapa. Niseme tu Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema nipate kuzungumza na wewe kwa dakika chache. Ukitazama hapa leo niko kwenye mazingira tofauti na yale ambayo umezoea kunitazama. Lakini Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kukujia mazingira yoyote yale na likafikia watu ambao linawahusu. Kwa hiyo nimeona japokuwa katika mazingira haya bado nimepata neno ambalo naweza nikashare pamoja na wewe ili lipate kukuleta katika neema ya Kristo. Basi natamani sana uelewe bado tuko tunaendelea na ujenzi wa madhabahu ambayo tumeendelea nayo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kusupport hii huduma kwa namba hizo ambazo unazoziona zinapita pale chini. Na kama hujafanya hivyo basi shiriki hizi baraka kabla hatujaweza kuhitimisha. Tuna ujenzi huu ambao tumeanza nao na tayari tumefika mahala pazuri kwa kile ambacho watu walishare, waliposhare maana yake ni kwamba kimeweza kuwabariki. Kwa hiyo kwa dakika chache kama hizi unaweza ukatumia hiyo nafasi basi ya kushiriki hizi baraka kupitia namba hizo za simu kama haujaweza kufanya hivyo katika changizo hili. Lakini kabla ya yote hatujaenda, naomba ufunike macho yako sasa tupate kuomba kwa pamoja. Funika macho tuombe. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru mimi na mtazamaji na msikilizaji tunapoenda kujifunza neno lako hili kwa muda huu mfupi, saidia kutusaidia kutufundisha. Tufundishe kwa sababu ndio Roho unayenena. Nitumie kama chombo kipazacho sauti kwa jina la Yesu Kristo. Masikio ya mwilini yaondoe, bado tupatie masikio ya rohoni tupate kukuelewa zaidi. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sasa katika somo langu la siku ya leo ambalo Roho wa Mungu amenipatia niweze kusema na wewe kwa dakika chache hizi, ni habari ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inayoweza kubadilisha maisha ya mtu kwa namna yoyote ile. Nguvu ya Mungu. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakihama ama kutafuta viongozi wa dini au viongozi fulani wa imani fulani kwa ajili ya kutafuta nguvu ya Mungu ili ilete matokeo kwenye maisha yao. Lakini ngoja nikwambie leo, siku ya leo, kwamba nguvu ya Mungu inapatikana mahala popote pale unapokuwa. Nguvu ya Mungu haipo mahala fulani kwa mtu fulani ama kwenye mji fulani. Nguvu ya Mungu iko mahala popote duniani. Hauhitaji kuchukua safari utoke nchi fulani kumfuata nabii fulani, kumfuata mtume fulani, ya kwamba yeye ndiye amepewa nguvu ya Mungu. Ndivyo ilivyo kwamba kunako watu ambao Mungu amewateua ili kufanyisha kama ni sehemu ya kupitia kwake, lakini hususani hata wao wanategemea nguvu ya Mungu iliyoko katika ulimwengu huu. Sasa nisikilize vizuri. Kwa mtu yeyote ambaye anayemwamini Mungu, amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, uelewe kwamba tayari wewe umeshakuwa daraja ama network ya kuikaribisha ile nguvu ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unahitaji Mungu abadilishe maisha yako, lakini duniani hapa kuna nguvu nyingine ya ziada. Naomba unielewe vizuri. Duniani hapa nguvu ya Mungu ipo kila mahala, lakini kuna nguvu nyingine ya ziada ambayo ni nguvu ya shetani pia, na hilo jambo unatakiwa ulielewe. Sasa nataka nikuelekeze kwanza katika nguvu ya Mungu inapatikanaje, ili uelewe kwamba hauhitaji kuchukua nafasi ama safari kwenda mahala fulani kuitafuta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko mahala ambapo ulipo. Njia moja nataka uelewe katika neno lako linazungumza hivi. Katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba Akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na akuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa siku ile ya Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Huenda hujanielewa vizuri, ngoja nirudie vizuri uelewe. Biblia katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Maana ni kwamba Mungu alifanya vyote. Aliumba siku ya kwanza, aliumba siku ya pili, aliumba siku ya tatu. Kumbuka, ngoja nikueleze kitu. Kilichoumbwa ni mwanadamu, lakini vingine vyote Mungu alikuwa anatamka, anataja, vinatokea. Lakini mwanadamu pekee ndio aliyefinyangwa akaumbwa. Lakini vyote ambavyo unavyoviona, miti hii Mungu alitamka vikawepo. Kwa kinywa chake alitamka vikawepo. Unavyoona samaki, alitamka samaki wakawepo. Unavyoona wadudu wote alitamka vikawepo. Ng'ombe, wanyama wote alitamka vikawepo. Vyote ambavyo havihusiani na chembechembe za kibinadamu alitamka vikatokea. Na katika kutamka alitumia siku kadhaa, anatamka vinatokea. Lakini ilipofika siku ya sita, Mungu ndipo akaamua. Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, ndipo Roho wa Mungu wakasemezana, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake kwamba akamfanya mwanadamu, akamuumba kwa mfano wake na sura yake. Maana yake kwamba aende akatawale dunia. Kwa hiyo siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu. Siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo wewe hapo umeumbwa siku ya sita. Elewa hivyo. Sasa sikiliza vizuri, nataka nikuelezee. Sasa neno la Mungu linasemaje hapa? Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Sasa katika ile siku ya sita, maana yake kwamba Mungu akamaliza kazi yake ya kufanya, akaumba vyote, akafanya vyote. Alikuwa tayari ameshaumba wanyama, alikuwa ameshaumba wanadamu ndani ya siku sita, akawa amefanya kila kitu. Manake ndani ya hiyo operation ya kuumba alikuwa ameshatengeneza hata nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Alikuwa ameshatengeneza miujiza ya watu. Unajua Mungu ameshafanya vyote kwenye ulimwengu huu. Watu wengi wanadhania kwamba Mungu huanza tena kuoperate uponyaji. Biblia inapoeleza kwamba Mungu akawa ameumba vyote, mbingu na nchi zikamalizika, vyote vikawa vimemalizika, na akastarehe siku ya ngapi? Siku ya saba. Maana yake ndani ya kumalizika katika uumbaji hakuna kazi nyingine ambayo Mungu tena anaifanya katika ulimwengu wa leo. Mungu hafanyi kazi tena. Mungu yupo anaangalia yale yote aliyoyafanya yanaleta matokeo. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo elewa jambo hili, Mungu alishafanya kila kitu. Kama unahitaji kubarikiwa ama kufanikiwa, utajiri, Mungu alishafanya utajiri kwenye maisha ya dunia hapa. Utajiri upo hapa. Sio kwamba tunapomwomba Mungu tukapokea uponyaji au tukapokea utajiri. Utajiri tayari Mungu ameshauachilia hapa. Utanielewa vizuri huko mbele. Lakini pia unahitaji uponyaji. Ni kweli unamwomba Mungu, lakini ule uponyaji tayari Mungu ameshauachilia hapa. Kwa sababu alipokuwa akiumba, aliumba vyote katika siku ya sita, akawa ameshafanya vyote katika ulimwengu huu. Ameshafinyanga vyote unavyovihitaji wewe mwanadamu. Na ndio maana Mungu alianza kwanza akaumba vyote ambavyo vitakuwa mbele ya mwanadamu. Ndio maana Mungu akaamua kumfanya mwanadamu awe wa mwisho, ameshamtengenezea kila kitu kwenye maisha yake. Nataka unielewe vizuri. Ndio maana Mungu aliamua kufanya vyote kwanza kwa sababu ya mwanadamu, ili mwanadamu aje kuviishi hivi vitu. Maanake akihitaji uponyaji viwepo tayari, akihitaji kuinuliwa viwepo tayari, akihitaji kufanya chochote anachokitaka, Mungu alimtengenezea mwanadamu kama kitu ambacho atakifurahia. Kwa hiyo Mungu haumbi tena uponyaji, Mungu haumbi tena muujiza, Mungu haumbi tena utajiri. Mungu alishavifanya vyote katika ndani ya siku sita. Sasa shida ikoje? Shida iliyopo kwamba hatuna imani. Ndiyo maana tunahisi kwamba Mungu anahitaji mpaka tujisumbue tena kuweza kuvipata hivyo vitu. Tunahisi kwamba Mungu anahitaji tujisumbue sana ama tujichoshe sana ndipo atupatie utajiri. Hapana. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Katika neno la Mungu linazungumza pia hapa, ngoja nikuelekeze hapa. Sikia. Ngoja nikuonyeshe hili neno la Mungu katika Rumi 10, Warumi 10 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno La Kristo. Ninarudia tena, basi imani huja Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa sikiliza vizuri. Maana yake, kwa sababu Mungu alishavifanya vyote duniani hapa, utajiri ameshaumba, uponyaji ameshafanya. Ndio kuna madaktari, lakini hao madaktari wenyewe wanafanya vitu, lakini hawajui kwamba uponyaji Mungu ameshawaachilia. Unajua madaktari wenyewe wanatutilia, lakini ngoja nikwambie, anayeponya ni Mungu. Daktari anaweza akawa anashughulika kukuganga, lakini kiasilimia kubwa, kwa sisi ambao tumeugua, tumezunguka nchi kwenye nchi tofauti tofauti kwa ajili ya matibabu, unakuta daktari kabisa, unaweza ukamuuliza swali kwa mtu, daktari, nitapona kweli? Yeye anaeleza kutokana na uchunguzi, lakini uchunguzi wake hauna uhakika. Ndio maana anasema kwamba kwa neema ya Mungu utapona. Kwa hiyo kumbe dawa zipo, lakini anayeponya ni nani? Ni Mungu, kwa sababu ameshaachilia uponyaji. Unaweza ukatumia dawa na usipokee uponyaji. Ndio maana kuna watu wanaenda hospitali. Kama ule uponyaji hospitali ungekuwa ni mantikale kwamba ni lazima ukienda hospitali lazima upone, watu wote wangekuwa wanaenda hospitali lazima wapone. Lakini kwa nini wanaenda kufa na wamefika hospitali? Maana yake hospitali sio sehemu ya kupona. Anayeponya ni Mungu kupitia mikono ya madaktari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jaribu kuelewa kwamba nguvu ya Mungu ilishafanya uponyaji wote hapa. Sasa kwa nini basi hatuwezi kupokea uponyaji? Hatupokee uponyaji. Neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia, kwa sababu nguvu ya kufanya uponyaji kwenye maisha yako iko ndani yako. Biblia inasema katika mahala fulani kwamba mtu anakula sawasawa na maneno ya kinywa chake. Manake ni kwamba ndani ya kinywa chako kile ambacho unakikiri, kile ambacho unakiamini, ambacho kwamba kitatokea na ndicho kitatokea. Ukisema kwamba ugonjwa utaniua, manake umetengeneza nguvu itokee, itokee, ije iweze kuleta matokeo haya, kwa sababu wewe ndani yako kuna kitu kinaitwa network, ambayo network hiyo ni imani. Kwa hiyo hiyo imani ndio inasababisha wewe uweze kuletewa uponyaji. Kwa hiyo chanzo cha kuletewa uponyaji katika maisha yako katika ulimwengu huu si kujishughulisha sana. Nataka nikueleze kitu cha tofauti kidogo leo. Uponyaji ama utajiri si katika kujishughulisha sana kama watu wanavyozani. Kuna watu wengi sana ambao wamefanya kazi kuliko maelezo, lakini hawajafanya kutajirika. Kuna watu wanajitesa masaa 24 ili kusudi waweze kufanyaje? Kutajirika. Kwamba kufanya kazi sana sio kutajirika. Kwa kinachokutajirisha cha kwanza, kwa sababu utajiri umeshafanywa upo duniani hapa, ni imani yenye kuamini kwamba duniani hapa mimi sijaumbiwa kuwa nini? Kuwa maskini. Sasa unapoamini, kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa umesikia nini? Maana unasikia kupitia Mungu ambaye aliyeumba vyote, aliumba pia huo utajiri unaotaka, aliumba pia huo muujiza unaotaka. Sasa ina maana kwamba unapokiri imani ya kwamba wewe lazima ufanikiwe, tayari hiyo nguvu inaletwa, ina connect kwako duniani, kwa sababu ipo. Ninarudia tena, ukikiri ya kwamba nitafanikiwa, maana unatengeneza imani. Na ukikiri ya kwamba ni maskini, unatengeneza imani. Maana ni kama unanyosha elia ya redio. Ni kama redio, jinsi ambavyo unavyotafuta station, frequency ya redio. Ukipandisha elia, maana yake ni kwamba unatafuta mawimbi ili kusudi ushike station fulani. Na ndivyo ilivyo nguvu ya kimungu ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo uponyaji umeshafinyangwa tayari duniani. Sasa unamsubiria mtu atakayepandisha area. Maana yake sasa area ya mtu ili kusudi abadilishwe maisha yake, kwa sababu ipo duniani imeshatengenezwa nguvu ya mafanikio na nguvu ya uponyaji. Maana yake nguvu ya kuingia ndani yako kuleta mabadiliko ni imani yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Kwa sababu vyote vimeshafinyangwa duniani, uponyaji umeshaletwa, utajiri umeshaletwa. Hatuhitaji kujishughulisha sana, bali tunapaswa kuelekeza kujua kwamba Mungu ameweza kuvifanya vyote hivi na unaweza kuvipata vyote hivi. Kwa hiyo elewa jambo hili. Kufanya kazi sana si kutajirika. Ninarudia, kufanya kazi sana sio kufanikiwa. Ninarudia tena, kusoma sana sio kufanikiwa. Ninarudia tena, kusoma sana sio kufanikiwa. Elewa jambo hili.
Ukiweza kuelewa kwamba kusoma sana ama kufanya kazi sana sio kufanikiwa, maana yake ndani yake utaelewa kwamba Mungu alishafanya vyote. Kwa njia ya imani, Mungu anawatazama watu wanaokiri imani. Kama kuna mtu atakiri imani ya kufanikiwa hapa duniani, ile nguvu iliyoumbwa hapa duniani ipo, inatembea, inasubiria mtu ambaye atanyanyua area, atapandisha mlingoti wa imani. Sasa akipandisha mlingoti wa imani ili kuvuta utajiri, upo duniani, umeshaumbwa. Kwa hiyo ile roho ni kama roho inatembeaga hapa duniani. Na ndio maana unaweza ukazaliwa sehemu maskini sana, lakini wenzako wote wakawa maskini, wewe peke yako. Manake kuna utofauti namna ya nafsi inavyoweza kupambanua mambo, kukiri. Na unaweza ukawa hujasoma, wenzako wamesoma wote, lakini kupambanua mambo ya kuona ndani. Sasa ile network ndiyo inatafutaga watu wenye imani. Imani manake mafanikio yalishatengenezwa, yanatafuta mtu mwenye imani. Yako duniani mafanikio, utajiri wote uko duniani hapa, ila hatuuoni. Ila kuna roho ishaachiliwa siku ya uumbaji, Mungu aliachilia, ipo duniani hapa. Magari unayoyahitaji Mungu ameshaachilia katika ulimwengu wa roho, yanasubiria tu imani yako iweze kunyanyuka, ielewa kwamba wewe sio maskini, kwa sababu utajiri wote ulishakabidhiwa duniani hapa. Na mtu yeyote ambaye anafikia level hiyo ya imani lazima afanikiwe bila kuwa na vigezo vya kidunia, kwa sababu unajua mafanikio ya kidunia hapa lazima wameweka mkakati duniani, dunia hapa lazima wameweka mkakati kwamba ili ufanikiwe katika dunia hii lazima uwe umesoma. Sasa mafanikio ninayozungumzia sio mafanikio ya kidunia, ni mafanikio ambayo anaweza akafanikiwa mtu yeyote aliyefinyangwa na Mungu akaletwa duniani. Mtu yeyote amesoma hajasoma, kama ukielewa hiki kinachokuambia lazima ufanikiwe. Ninarudia tena. Kwa hiyo unapoamua kuipandisha imani na kujua kwamba Mungu alishafinyanga vyote, sasa hicho unachokisikia, ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Sasa unasikia nini? Unasikia utajiri ulishafanyika kwako tayari. Maanake uliumbwa utajiri kwanza, ndipo wewe ukaumbwa. Na ndio maana Mungu aliumba vyote, rasilimali zote za ulimwengu, akafinyanga vyote katika dunia hii. Kwa hiyo wewe lazima uelewe kwamba aha, kumbe hivi vitu vipo, tuliumbwa kwa ajili ya hivi vitu tuvimiliki. Ndio maana Mungu alipomaliza sasa kukuumba akasema nendeni mkafanyeje? Mkatawale, mkamiliki. Sasa mkatawale vitu gani? Mkatawale vyote, maana yake ndani yake kuna utajiri. Ndani yake pia kuna utajiri upo pamoja na nini? Uponyaji upo. Vyote hivyo Mungu alituachilia. Sasa changamoto inayokuja ni kuamsha zile fikra, kuanza kupambanua kwamba mimi nimeumbiwa kuwa tajiri. Hakuna mtu maskini duniani hapa, hayupo. Hayupo maskini. Unajua ile neno maskini ni kile ambacho mtu ambavyo anavyoonelea kwamba umaskini mpaka uwe na, yani utajiri mpaka uwe na grade fulani. Hapana. Kila mmoja duniani hapa Mungu amemuumbia utajiri kutokana na level yake, lakini wote ni matajiri, sio maskini. Ukikutana na mtu anasema mimi ni maskini, huyo ni muongo. Huyo ni muongo. Ni muongo. Kwa sababu ngoja nikwambie kwamba utajiri ni ule ambao Mungu amekuumbia kupitia level yako. Huo ni utajiri. Sasa ili kuweza kuongeza ni kuongeza imani. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja hivi. Elewa hichi kitu. Kwa hiyo unapohitaji utajiri, lazima uelewe kuiamsha imani yako. Uamshe fikra zako. Ukishaamsha fikra zako kwamba wewe ukuumbwa kuwa maskini, kwa sababu utajiri uliumbwa kwanza ili kusudi wewe uje utawale, uje umiliki. Ndio maana Mungu anasema nendeni duniani, nimewapa vyote hivi, nenda mkatawale. Sasa mkatawale nini? Ndani yake pia mkatawale hivyo, mkamiliki hivyo, mkamiliki magari, mkamiliki majumba. Vyote hivyo Mungu alituumbia. Kwa kinachomata hapo ni nini unasikia? Sasa shetani analeta hivi. Anakuletea saikolojia kichwani mwako ya kwamba kutajirika mpaka sijui uende wapi, sijui ukasome wapi, sijui mpaka uende wapi. Huo ni uongo. Kupona mpaka sijui ufanye nini, mpaka ujishughulishe sana, sijui uende wapi, utafute uponyaji wapi. Huo ni uongo.
Hata ukiwa umelala kitandani, nakwambia hivi unielewe, mimi nimeugua, wewe ni shahidi. Yani ndani yako ukisimamisha mnara wa imani, ukaelewa kwamba uponyaji hautokei mbinguni, bali mbingu zinatazama kwamba unyanyue elia yako ili network ile ishike, ikamate ndani yako. Uponyaji upo duniani, unatembea, unatafuta watu waliopandisha elia. Kuna hospitali pale hospitali watu wamelala. Unajua shetani anachokifanya, anapokuwa anamletea ugonjwa mtu huwa kama anamwataki. Kwa hiyo ubongo unachanganyikiwa, unakuta vile yale mawazo yanachanganyikiwa, anashindwa kuelewa kwamba uponyaji upo, uko moja kwa moja duniani upo. Kwa ndio anachokifanya shetani, anakuataki, anakuvuruga akili yako. Kwa hiyo akishavuruga akili yako huwezi kugundua hiki kitu. Maanake ukishagundua hiki kitu ndio umeshapona, umeshatajirika, umeshafanikiwa, umebadilika kwenye maisha yako. Yaani ule ubongo wako, amsha fikra zako. Amsha fikra zako kwamba uponyaji upo. Uponyaji upo. Hapo hapo ulipolala unaweza ukaamsha fikra zako kwamba uponyaji uko hapa. Zile fikra zako zikaanza kuona network. Sasa ile network utaiita inapita hewani. Huo ndio uponyaji. Upo duniani. Hautokei kwa daktari. Ule uponyaji. Ile inaweza tu ikawa ni ishara ya kunywa zile dawa, lakini ule uponyaji ndio utapita kwa njia hizo ili ionekane kwamba Mungu alifanya hata au kwa utukufu wake madaktari na vitu kama vile. Kwa nataka nikwambie uponyaji upo tayari, umeshafinyangwa duniani kwa ajili yako. Ndio maana Mungu akasema vyote, akaumba mbingu na nchi, vyote akafanya. Sasa hapo ulipo unapoumwa, ngoja nikwambie uponyaji upo. Sasa Mungu anachosubiria uinyanyue imani yako. Mungu anachosubiria utoke hapo kitandani, unyanyue imani yako. Mungu hahitaji tu yaani uendelee kunywa hayo madawa. Mungu anataka, anatazama unasikia nini kwenye ubongo wako, unaona nini? Kwa sababu vyote uponyaji nimekuambia umeshaumbwa. Kwa hiyo anasubiria wewe uelewe. Ndio maana Biblia inasema ukimjua Mungu, mjue sana Mungu, ndipo nini? Amani ije ndani yako. Kumbe ukishamjua Mungu kwamba tulishatengenezewa kwanza uponyaji, Mungu alishafinyanga vyote, utajiri ameshafanya vyote. Hauwezi kujishughulisha sana kwa sababu vyote ulishapewa. Kinachomata hapo ni imani ya kujua kwamba vyote vilishaumbwa kwa ajili yetu. Ndiyo shetani atatuadabisha, lakini vyote vilishaumbwa kwa ajili yetu. Mungu anasubiria unyanyue elia, unyanyue mlingoti ndani yako utakaoweza kushika mawimbi ya imani ya kuleta uponyaji, ya kuleta utajiri, ya kuleta kumiliki kitu unachokitaka. Ni network inatakiwa inyanyuke ndani yako. Inawezekana kuna network ya kwenda kuwa mtu mkubwa shuleni. Inawezekana ni network ya kuwa mbunge, ya kuwa mtawala. Vyote vilishatengenezwa hapa kwa sababu Mungu alishagawanya wabunge. Network ya kuwa mbunge ni network tu inatakiwa ingie ndani yako kwamba ona imani ya kuwa mtawala ipo. Yaani network ya kuwa mtawala ukiinyanyua, kuna roho ya utawala itakuja, ipo duniani, imeshafanywa. Ukinyanyua area ya kuwa area ndani yako area ama mlingoti wa kunasa roho ya kuwa mkuu wa nchi, ukaconcentrate nayo na Mungu akaiona hiyo roho, japokuwa hizi ni adimu sana za kuwa mtawala wa nchi, maanake Mungu anazitazama katika jicho la pili. Maanake kwamba hiyo area ukinyanyua, Mungu anaachilia ile roho, itakukuta, utakuwa mtawala. Haijalishi mazingira unayopitia. Wewe unaweza ukaamini kwamba Magufuli angekuwa rais? Angekuwa rais? Hapana. Ni kitu kinaitwa elia. Ukipandisha ndani yako mawazo yako, fikra zako. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia. Imani ndiyo network ya kukamata vitu vyote vya ulimwengu vishaumbwa, visivyoonekana na vinavyoonekana. Kwa sababu Mungu ameshavifinyanga vyote. Wewe ni mmiliki wa hivyo vitu vyote unavyovitaka duniani hapa. Wewe ni mtawala. Acha kusema kwamba Mungu mpaka yani useme eti mpaka yani ujitese ndipo Mungu akusikie. Mungu hayuko hivyo kama watu wanavyomtafsiri watu.
Mungu hayuko hivi eti kwamba ukiomba sana mpaka uteseke sana eti ndio Mungu atakubariki. Hakuna. Mungu alishaachilia na akasema nendeni mkatawale na kumiliki. Ukishanyanyua hizo Elia, neno la Mungu linakuambia hivi, ni amini na kweli, lazima upokee mabadiliko. Kwa Mungu anakusubiri hapo ulipo. Unataka kupanda ngazi kuwa mtu fulani kwenye dunia, nyanyua Elia ndani yako. Unataka kuwa mtu mmiliki wa magari, majumba duniani hapa, mtu mkubwa. Hiyo roho ipo ya utawalaji, ipo roho za kina Sulemani ambazo walikuwa nazo matajiri hao. Akina Sulemani walikuwa na imani na roho ya kumiliki. Kina Sulemani walikuwepo matajiri wakubwa. Wakina Ayubu walikuwa ni matajiri makubwa. Unafikiri hizo roho za kumiliki zinatoka mbinguni kule? Hapana, zilishafinyangwa, zipo. Yani uponyaji, yani ile roho ya kumiliki vitu vikubwa vikubwa, hiyo roho ipo duniani, inasubiri mtu mmoja anayeweza kuona hiki kitu ninachokuonyesha, fikra zako. Yani mafanikio ya Mungu haijalishi kwamba wewe umesoma, haujasoma. Na Mungu hazuiliwi na mazingira yako, hazuiliwi na mazingira. Yani Mungu anataka tu uone alichokikusudia kwenye ulimwengu huu. Kwa sababu Mungu akasema siku ya kwanza akatenganisha maji na nini? Na ardhi. Maji akayaweka kule, mbingu akafanya hivi. Umeelewa vizuri? Akamaliza hapo akaumba wanyama. Umeelewa vizuri? Sasa alikuwa anawaumba wote hao kwa nini mwanzo? Anaumba kwa ajili yako. Usizani kwamba aliumba akawa hajui kwamba watoto watakuja kuingia kwenye changamoto. Na ule uponyaji anaposema kwamba Mungu akaona mbingu na nchi na vyote vimeshakaa sawa, maana yake kila uponyaji, kila takataka ya mwanadamu ambaye anahitaji imsaidie, Mungu aliifinyanga akaiweka pale. Ipo duniani hapo. Sasa mtu akikwambia kwamba wewe hujasoma huwezi kufanikiwa, huo ni uongo. Mimi hapa ngoja nikupe siri moja hivi. Watu wengi wanajua mimi nimefanikiwa labda kwa sababu nimesoma. Ni kweli ukiniangalia hapa kama unaweza kuniambia nimesoma, sijasoma. Ni kitu ninachokueleza kwamba ni imani. Imani ambayo ndani yako ni network ya kutambua hili jambo ninalokueleza la kutoka mahala ulipo kwenye giza. Fikra zako za kuelewa kwamba Mungu alivifanya vyote hivi kwa ajili yetu. Mungu hajawa muongo, anasema nendeni mkatawale, nenda mkamiliki. Jiulize swali, kwa nini Mungu anatamka nenda mkamiliki? Sasa vipi twende tukamiliki? Tukamiliki vile vitu ambavyo amevitengeneza, alituandalia. Ndio maana kaumba kwanza vyote, kaumba ndege, kaumba wanyama, vyote akavifanya, ilikuwa ni kwa ajili yetu tuvimiliki. Mtu akikwambia kwamba hao utajiri ni mashetani, huo ni uongo. Mungu alikusudia kila mmoja aishi maisha ya furaha. Wewe unafikiri Mungu anafurahia umaskini? Hafurahii. Mungu anafurahia magonjwa ya kupata? Hafurahii. Mungu anataka tuelewe namna ya kumiliki vitu vyetu. Kwa hiyo nasema na wewe mwana wa Mungu, acha kujihangaisha mpaka usafiri uende sijui kwa nabii fulani kutafuta utajiri. Kama watu leo walivyochanganyikiwa hapa, mtu anataka kwenda kwa mtu fulani, oh nabii nitabirie. Akutabirie nini? Mungu anataka uamshe imani hii, uamshe area hii, uone ndivyo uweze kwenda kupokea mafanikio yako. Nadhani umenielewa vizuri. Elewa. Kwa hiyo imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa hii ndiyo maana uelewe kwamba kusikia, oso unasikia nini? Unasikia kufa. Umelala kitandani hapo ndani yako unasikia nini? Ndio maana nasema imani huja chanzo chake ni kusikia. Na uponyaji chanzo chake ni kusikia. Sasa unasikia nini hapo ulipolala kitandani? Unasikia kufa? Uzuie ule ubongo wako. Nataka kukueleza jambo moja la saikolojia ya kimungu sana. Zuia network na shetani anachokifanya ili kumuua mtu ni network ya ndani ya kiroho. Anazima zile network, upambanuzi wa mambo, anazima ule utambuzi. Mwanadamu ameumbwa na ubongo mkubwa ambao ubongo wa kwanza ni wa hapa mbele, ubongo wa pili ni wa huku nyuma. Sasa ubongo wa hapa mara nyingi huwa una kazi ya kuweza kupambanua mambo, kuyachakata mambo, unaruhusu mambo. Ubongo wa nyuma kazi yake ni kuingiza vitu, kurestore. Sasa kazi ya shetani ni kuzima ubongo wa nje, wa mbele, ili usiweze kupambanua na kuona ukuu ambao Mungu aliuachilia kwenye hii dunia kwa ajili yako wewe.
Uko kitandani unaanza kulia, hey, jamani nisaidie, ninakufa. Hapo unakiri na kukaribisha roho alizozimwaga shetani za kukuua wewe. Hivi umeshagawahi kuona watu wako machimboni kule wamedondokewa nini? Wamedondokewa madongo kule miezi mitatu labda au mwezi mmoja, siku 30. Mtu yuko kule chini hakuna hewa wala nini. Kwa nini anaishi? Uhai uko kwa Mungu. Uhai uko hapa duniani hapa, ameshaufinyanga hata chini ya ardhi pale. Wale watu ambao walidondokea pale kwenye ardhi, kwa nini waliendelea kuwa hai? Waliendelea kuwa hai kwa sababu uhai uko duniani hapa ulishafanywa, na walitoka salama wale walioangukia kwenye maudongo kule. Ni kwa nini? Kwa sababu nguvu ya uhai iko chini, iko duniani hapa, imeshafanywa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anakutazama wewe, akutoe mahala ulipo. Kijana, sikiliza vizuri. Umesumbuka, unahangaika kutafuta maisha, yaani kujibidisha sana. Shida inayokuja, tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta hela, lakini tunaacha njia ya shortcut. Njia ya shortcut ina uzuri sana, ni njia ya kumuelewa Mungu mwenye vyote tunavyovitafuta. Ninarudia tena, shida inayokuja kwamba katika ulimwengu huu tunatumia nguvu nyingi ya kutafuta pesa, lakini tunasahau kuelewa vyanzo vya yule Mungu aliyevileta vyote ili kusudi tuweze kufanikiwa katika kutafuta. Kumbe ukishaelewa hii njia ni ya shortcut ya kumjua Mungu tu, na hii siri zake hizo ukishaelewa, wewe ushughuliki kutumia nguvu ya kutafuta hela, kutafuta magari, utajiri, unakukuta umestarehe. Mimi nakwambia ukweli, ukianza kuyaelewa haya hivi, utanielewa rafiki yangu unayenitazama hapa. Utajiri uko kwa ajili yako, mafanikio yako kwa ajili yako, na vyote hivyo Mungu alishavifinyanga vipo. Utajiri uko kwako. Mungu anasubiria network, unyanyue network. Ile roho iliyoachiliwa hapa ulimwenguni iliumbwa, Mungu akaumba vyote vikakamilika. Mungu anachokifanya sasa, anataka aachilie nguvu, anataka aachilie mamlaka. Hicho ndo kitu ambacho Mungu anahitaji uweze kufanya. Sasa usianze kujitamkia. Sasa kuna changamoto kubwa ya ulimwengu wa leo, watu wameangamia kwenye maisha yao kwa sababu ya vinywa vyao. Watu wamekuwa watu ni wa kujitamkia maneno mabaya. Usijitamkie maneno mabaya. Biblia inaeleza kwamba kila mtu hula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Ni nini? Yaani ukijitamkia utafanikiwa na hautafanikiwa, kwa sababu yale maneno anayapokea shetani na kuyatengenezea nguvu. Kwa sababu shetani naye ametengeneza roho hizo, amezitengeneza na yeye anazalisha kupindua. Ndio alichokuja nacho hapa duniani. Na watu kama hao duniani sasa hivi ni wengi sana ambao unaowaona. Wanalia mimi ni maskini. Wanalia mimi kwetu sisi kwenye ukoo wetu bwana niko hivi. Kwenye ukoo wetu sisi hatuolewi. Kwenye ukoo wetu sisi hatumiliki magari. Kwenye ukoo wetu sisi tuko hivi. Hapana, namna unavyojitamkia na ndiyo nguvu inayokuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakushauri sana. Nakushauri sana. Elewa kila kitu ulishamilikishwa. Mungu anataka kuangalia tu kwenye nafsi yako kuna nini, kwenye ule waya wa ubongo wako kuna nini. Utaona matokeo makubwa sana. Nakwambia ule ukweli. Mimi nimeyaona matokeo. Nguvu ya uponyaji nimeiona. Ninachokueleza hapa nimethubutu, wewe mwenyewe ni shahidi. Nimeona kila kitu. Tazama. Nguvu ya mafanikio nimeiona mimi. Iko hapa, nimethubutu. Sijasoma wala sijafanya chochote. Naishi ninavyotaka mimi, kwa Mungu alivyokusudia ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo nikutie moyo rafiki yangu, kama unaumwa, itafute, uzuie ubongo, usione kitu kingine, ona nguvu. Na Mungu atakapoona ile, yani ile network tu ni kama sumaku. Yaani ukianza tu kufikia kile kiwango cha fikra zako, fikra na imani yako, hiyo ndio inaitwa imani. Kuanzia kwenye ubongo, mawazo yako, kila kitu, ile ule ukuta ambao umewekwa pale ili usielewe. Ukishafikia kwenye hiyo level ya kukamata zile fikra zako, ukaanza kuona vitu tofauti, kwa sababu ili kusudi uone ndani, maana yake kwamba hivi ni fikra.
Shangaa hiyo roho inakuzukia na watu watakushangaa. Hujawahi kuona watu wanasema kwamba wewe sio mtoto wa yule mtu fulani. Ni nini? Ni kwa sababu kuna network ya kipekee. Basi kwa namna moja ama nyingine, nikutakie neema. Inuka sasa ufanikiwe. Usikimbilie watu, usikimbilie nabii fulani, usikimbilie mchungaji fulani. Nguvu ya mafanikio iko kwako, iko kwako. Mafanikio yako duniani hapa yanapepea, yanamsubiri mtu, yanamsubiri mtu huyu mmoja. Yaani ukielewa hii siku hii somo nayo kueleza hivi, wewe ni milionea. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ufahamu na fikra za kuweza kupambanua na kuelewa ya kwamba wewe ni tajiri na wewe sio mgonjwa, wewe ni mzima, wewe utapona, utakufa kwa miaka ya Mungu aliyoitamka kwenye maisha yako. Hautauawa na magonjwa, hautauawa na huo ugonjwa. Sikiliza, network ya ushindi iko hapa duniani, iwashe uone matokeo ya kushinda kutoka kwenye jaribu lako. Nikutakie neema na baraka za Kristo Yesu. Amen. Kumbuka kuchangia sadaka hizi katika hapa ili tuweze kufanikisha kazi ya Mungu. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.